Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa pili wa aibu nyingine, vazi la aibu au matokeo ya aibu. Kwenye hilo jambo la kwanza, mfano wa pili, aibu ya magonjwa. Aibu ya magonjwa. Angalia kile kitabu, aibu ya magonjwa. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wengine wamevikwa aibu ya magonjwa. Ni aibu haikupi raha. Mnajijua kwenye familia mna ugonjwa fulani, mnajijua hali mlio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mnajijua mazingira mlio nayo. Kwa hiyo watu wote wanajua kwamba fulani au familia hii wana magonjwa haya, au fulani huwa ana shida hii. Magonjwa yanaletaga aibu. Unaona mpaka aibu kutokeza mbele za watu kwa sababu tu ya hali ulio nayo. Umeshajulikanaga wewe ndio unaumwa tu pale bwenini. Kila siku kesi za hospitali ni za kwako. Kuna watu wana magonjwa ya aibu. Mengine unaogopa hata kuambia watu. Hiyo yote ni aibu. Ni vazi umevikwa. Angalia Mathayo sura 9. Mathayo sura 9 mstari wa 20 hadi wa 22. Mathayo 9:20 hadi 22. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu kwa miaka 12 alikuja nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Hebu sema alikuja nyuma. Unajua kwa nini alikuja nyuma? Hakutakiwa kuonekana mbele za watu, ni aibu. Miaka 12 mpaka ametengwa, hafai hata kuonekana katikati ya watu tunasimama. Alikuwa na aibu. Akivaa nguo yoyote haimpendezi, baada ya muda imechafuka, hafai. Ukikaa naye jirani unasikia kiharufu. Ametengwa. Kwa nini ametengwa? Kuna kitu amevikwa cha aibu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Akaja nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Usiku wa leo Mungu uguse tu lile pindo la Yesu, upone hiyo shida yako, uondolewe aibu. Sema nakataa aibu. Kuna wengine wanakufa na ukimwi mpaka mnaona aibu kwenye familia. Nimekutana na hiyo familia ya mtumishi, yani sisi sijui kila babu walikufa na ukimwi, baba mama, yani na watoto wana ukimwi mpaka wanajiona aibu, hawafai. Kwa nini? Watu wote kwenye jamii wanajua wao hii familia ni ya ukimwi. Watu wote kwenye jamii wanajua wao hii familia wana magonjwa fulani, hawa wanaangukaga kifafa. Kwa hiyo ni wakitokea hata wachumba wanataka wachumbie pale kwenu, maana wameona kadada kazuri kazuri. Kabla hawajafika wanakutana na watu wa pembeni. Unaenda kuchumbia wapi? Ah, kwa kina fulani. Pale wanatafuta matatizo. Wanaugua ugua wale watu, wana magonjwa. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Unajua maanisha wewe kitu unaomba hapa. Sema kwa damu ya Yesu nakataa aibu ya magonjwa kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, yale magonjwa yanayoniandama ninayazuia. Zuia ewe magonjwa, toka. Na mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa sema amen. Kama unaelewa sema amen. Mimi shangaa Mungu ananipa hii, mwambie Mungu hii somo mbona hata alieleweki eleweki. Mungu ananiambia tu waambie habari ya kuvuliwa aibu. Kaambia aibu gani? Akaniambia aibu ya umaskini, aibu ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine kwa sababu ya hizi aibu, kuna maroho tumeyakemea, sio ya kukataliwa, sijui ya nini, kumbe ni vazi la aibu.
Unajua kuna vazi lingine ukilivaa, unanielewa? Ukifanyeje? Ukilivaa ukatokeza mbele ya interview panel, yani unafukuzwa, tuambie we, hebu rudi na swali yako, ondoka hapa. Kwa hiyo si tu kwamba wamekukataa, kilichofanya wakukatae ni vazi. Kuna mtu anaelewa? Kilichofanya wakukatae ni nini? Ni vazi. Kwa hiyo roho zingine za kukataliwa unaweza ukakemea sana, kumbe using'ang'ane sana ile roho. Mengine cheki vazi uvalishwa, ukilivua lile vazi ukarudi na nguo zingine na mavazi mengine, watakwambia haya, sasa anza kupresent. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Hebu sema navua vazi la aibu. Sema navua vazi la aibu. Navua magonjwa, navua maskini, navua dharau, navua fedhea. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenitoa Dodoma kuja kukuambia tu kitu cha aibu, kukuambia tu kwamba leo vua aibu. Kama hauwezi ukaketi na wakuu hata kidogo, aibu. Bwana Yesu asifiwe. Aibu. Aibu ni mbaya. Aibu ya magonjwa. Kuna wengine hawaolewi kwa sababu familia yenu ina magonjwa fulani. Mna magonjwa tu yanayoandama ya masikoseli, mna magonjwa ya akili. Yaani wewe kwenu wote mnaonekana kama vile akili zimekaa kushoto kushoto. Watu wote wanaona ninyi ni yaani familia hii ukiona umeoa matatizo. Kwa nini? Wanaugua ugua magonjwa kila mwaka wanazika. Yaani fulani ana ugonjwa fulani, wanaanguka anguka vifafa, mara wanaishiwa damu. Hayo yote ni maisha ya aibu. Hebu sema nakataa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wanakuita afya mgogoro. Mwambie mwenzio, mimi sio afya mgogoro. Kuanzia leo mimi sio afya mgogoro. Kwa jina la Yesu. Sema navua aibu. Aibu ya magonjwa toka. Aibu ya umaskini toka. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Aibu nyingine andika. Huyu mama kwenye aliyekuwa anavuja damu alitengwa. Sema alitengwa. Unajua hata kuchomoka kwenda kwenye ile kutano, yani aliondoka kinyume cha sheria, hakutakiwa kabisa kuonekana. Ndio maana alienda na nyemelea nyemelea nyuma, akafika tu akagusa. Angesema ajieleze kama yule Bartimayo, Bwana nirehemu, wangemkemea haraka, hafai, anaaibisha jamii, kaa huko mbali. Ni sana watu waliokuwa na magonjwa ya ukoma walikuwa wanaonekana hawafai, aibu, kaa mbali. Naamani alikuwa na ukoma, pamoja kwamba anavaa nguo nzuri, lakini huku ndani amejaa ukoma, amejaa aibu na fedhea. Leo ikivua aibu, kivua aibu unapata heshima. Kama unanielewa sema amen. Aibu nyingine, aibu nyingine. Si kwa nini Mungu ananirudisha tena pale kwenye uchumi. Navuka pale, navuka pale, Mungu ananirudisha. Unajua ile aibu ya umaskini, ishara zingine unaandamwa na madeni yani. Yaani unaandamwa tu, unaandamwa. Unakopa unashindwa kulipa. Unaandamwa tu, unaandamwa, mambo yanaharibika. Kumbe ni vazi la aibu umevikwa. Aibu nyingine andika, ya kuvua kwenye maisha. Aibu ya ujinga. Hivyo hivyo andika aibu ya ujinga. Aibu ya ujinga. Hivyo hivyo, aibu ya ujinga. Andika hivyo hivyo. Unajitahidi kusoma wapi, unafeli. Unajitahidi uvuke form 4, unafeli. Unajitahidi uvuke first year, una disco. Unajitahidi uchomoe hizo sapu, sapu hazichomoki, makeli over. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kumbe ni aibu ya familia ya kwamba familia hii hatutaki wasomi, wote wawe wajinga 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 tu. Familia hii hakuna mtu kupata kazi, hakuna mtu kuwa bosi hapa, hakuna mtu kuitwa si msomi si wakili msomi, hakuna, wote hali moja, mawazo yanafanana. Unaona ni kitu cha kawaida. Nashangaa masomo uvuki, unapambana GPA haisomi, unasoma mpaka unaweka kichwa kwenye maji, bado unafeli, unakesha unakesha, ukishatoka kusoma hivi ukiingia kwenye mtihani umesahau, unajiuliza jamani nini? Kumbe umevikwa roho ya uzito kwenye akili ili tu ufeli. Kufaulu kunaleta heshima, kufeli kunaleta aibu. Kwa hiyo shetani anasema huyu tumferishe tu, tumferishe tu. Roho ya ujinga imwandame, roho ya upumbavu imwandame, roho ya aibu imwandame kwenye masomo yake, kwenye elimu yake. Unajitahidi kusomesha watoto, watoto hawafaulu, wanafanya vibaya. Kumbe ni vazi la aibu limevikwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Nyanyua mkono juu, sema kwa damu ya Yesu. Ninavua vazi la aibu. Ninavua vazi la aibu.